Naomba nielekeze kitu kimoja hapa. Yaani ukweli kwamba kuna vitu unajua viko sawa kwenye maisha yetu, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo tunavidharau, alafu hivyo vidogo vidogo ni vidogo vidogo kwetu, kwa Mungu ni vikubwa sana. Sawa eh? Nataka niwaambie hiki kitu. Roho Mtakatifu anataka niseme na wewe. Kuna watu, moja ya sababu ya kuona maombi yako hayana matokeo, hata ukiombewa huoni chochote, ni kwa sababu unadharau shuhuda za wengine. Yaani kuna namna ukiona tu shuhuda, waongo tu, wametengeneza hii, wamebumba hii, wamebumba hii, hii amelipwa hii. Ukishakuwa na moyo wa namna hiyo, ai, Mungu atakuwa, yani ni ngumu sana kukutana na Mungu kwenye maisha yako. Ni ngumu sana nakwambia. Kwa sababu gani? Muda huo unabisha hivyo, unakataa ndani yako. Unafikiri unakataa eti yule mtu anayetoa ushuhuda, lakini unaibishana naye ni Roho Mtakatifu. Kama amefanya kweli na ukasema hajafanya, unategemea atafanya kwako? Unajizuia na wewe asikufanya. Kama alifanya kwa watu na ukasema amelipwa huyo mtu, huyo Roho Mtakatifu atakuja kusaidia? Yaani umefunga mlango kabisa. Tutakuombea, tutatoka jasho, mtoto wa Mungu. Haleluya. Hicho ni kitu cha kwanza, lazima kila mmoja ajue. Hicho ni kitu cha kwanza, lazima kila mmoja ajue. Haleluya. Kudharau shuhuda za wengine ni kizuizi kikubwa cha milango yako mingi kufungwa kwenye maisha yako. Kitu cha pili, kuna watu ambao hawaamini baadhi ya mambo fulani ya kiroho. Yaani kwa mfano unakuta tu mtu haamini kunena kwa lugha. So akikuta mtu ananena kwa lugha anasema huyu naye anajifanya. Ndo nini sasa? Yaani anachofanya hicho ndo nini? Ndo anaongea lugha gani sasa? Ndo ananena tu kwa lugha yeye tu sasa. Hizo lugha chafu kama hizo. Moyo mchafu kama huo mara nyingi unapishana na Mungu. Kwa sababu huyo unayesema ananena kwa lugha ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Wewe kila siku unamtukana Roho Mtakatifu na hujui. Yaani watu wanashindaga kuona mbali. Wewe unafikiri una dili na anayenena kwa lugha, lakini muda huo anayefanya hiyo kazi ni Roho Mtakatifu. So unaposonya moyoni mwako, unamsonya Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwako na yeye anakushangaa. Unajua kilimtokea Mikali, mtoto wa Mfalme Sauli. Alipomwona Daudi anacheza anacheza, moyoni mwake akasema huyu naye mjinga kweli. Yaani mfalme mzima unacheza cheza mpaka nguo zinataka kuanguka. Watu wengi sana mioyo yenu huwa mnatamka hayo maneno. Mwingine labda yupo kwenye ibada anaona mwenzie kila siku analia machozi, anaanza kusema moyoni mwake. Namba tatu hiyo. Mpo kwenye ibada, mwenzio anaabudu kila siku, mwenzio anamiminika machozi, alafu unaanza kuwaza mawazo mabaya moyoni mwako. Remember, mawazo ni matendo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mawazo yanapiga kelele kwenye ulimwengu wa roho kuliko maneno. Umenielewa mpaka hapo? Yesu akasema ukimwangalia mwanamke ukamtamani ushazini. Sio mpaka uzini naye. No, ukishamtamani, ukishazini moyoni umezini mwilini, hata kama mwilini hutakamilisha. Haleluya. Ninachojaribu kukwambia ni nini? Watu wengi mawazo yao ni mabaya. Unamwona mwenzio kila siku kwenye ibada anatoa machozi, analia, unaanza kusema huyu naye ana matatizo gani? Au kaachwa. Na ukikuta kweli kaachika, wala alilii hiyo ndoa, yuko na Mungu wake. Mwenzio amemiminwa na uwepo, yuko anatoa machozi, alafu unaanza kushangaa analialia kitu gani? Watu wa mwilini haya mambo ndio yanawatesa. Yaani watu waliokataa kuyaelewa mambo ya Mungu wako mwilini, wameshikiliwa kamatwa na roho ya kidini ile. Yaani hawataki kuelewa mambo ya rohoni, wanataka kuyaelewa kwa namna ya akili zao. So wanapishana na Roho Mtakatifu. Hawa ni watu ambao maombi yao hayana matokeo. Hawa ni watu ambao wanabadilisha watumishi kila siku. Na hata wakiomba na mtumishi, yule mtumishi hata hamna kitu yule. Alianza tu kunielekeza, ana maneno mengi, baada ya kuniombea mimi ananifundisha fundisha. Hey, you see? Mtu ambaye anatukana watumishi, aheshimu mafuta ambao watumishi wamepakwa. Anatukana watumishi, anaona tu watumishi kama kuku. Leo upo kwa huyu, umeenda kwa huyu, na wote unawasema vibaya. Ah, yule aliniombea lakini yule bwana hamna yule, labda nadhani alikuwa anataka sadaka yangu tu. Umeenda kwa mwingine, yule bwana alianza mafundisho mengi, mimi nimeenda kuombewa au nimeenda kufundishwa? Lugha chafu chafu kama hizi zimefanya watu wasipokee.
Unaongea huo ujinga, Roho Mtakatifu anakusikia muda huo. Baadaye na wewe mwenyewe ndo unaharibu moyo wako bila kujua. Unaharibu moyo wako bila kujua. Wengine kizuizi kingine ni kipi? Endelea kuandika, itakusaidia. Kizuizi kingine ni kwamba unabagua vya kusikiliza na vya kutokusikiliza kwa hisia zako. Yaani ni hivi, una mambo unataka uyasikie, kuna mambo hutaki uyasikie. Yaani mtumishi akiwa anafundisha, unataka aseme yale ambayo unataka wewe kuyasikia. Akisema ambayo hutaki kuyasikia, unatukana moyoni, unafyonza. Unakuta mtu labda inazungumziwa dhambi ya uzinzi, alafu na yeye ndo mushirika wa hayo mambo. Aya, akisikia tu anaona mtumishi mwenyewe mshamba tu huyu. Mshamba, hajui kama dunia imebadilika. My friend, dunia acha ibadilike inavyojisikia. Usifikiri kwa sababu dunia imebadilika Mungu amebadilika. Usifikiri kwa sababu kila mtu anazini basi kwenye watu 10 wanazini 9 kwamba Mungu atagairisha, atabadili neno lake kwamba aseme mzini tu. Hakuna. Wewe the problem, badala ya kumtii Mungu unaitii dunia. Tatizo linaanzia hapo. Unakaa kuangalia angalia, oh, dunia ya sasa hivi, dunia ya sasa hivi, dunia ya sasa hivi, dunia ya sasa hivi. Endelea na dunia ya sasa hivi. Yesu ni yeye yule, leo, jana, kesho na hata milele, my friend. Ni yeye yule yule. Haleluya. So usije ukafikiri eti mifumo ya dunia inambadili Mungu. Wewe ukiifuata hiyo mifumo umeharibikiwa, na hakuna excuse ya dhambi. Oh, hatuwezi sasa hivi kuishi bila dhambi. Wewe endelea. Unadhani Biblia imebadilishwa? Biblia ni ile ile. So mtumishi ukisikia anakemea dhambi yako, unaanza kumfyonza, unamuona mshamba. Get out. Kama unaona si utoke. Wewe umeshakataa kubadilika, dunia umeikubali. Let's wait. Kuna siku labda utabadilika. Watu unatafuta kusikia unavyotaka kusikia tu. Muda wote unataka kuwa motivated, kutiwa moyo tu. Hata humu kwenye group nikisema nitume ujumbe wa kutia moyo, ay, utaona ujumbe wa kutia moyo, utaona watu watajibu amina, amina, amina. Wapige kwenzi, waambie kweli moja. Waambie ukweli, uone kama wako tayari kuusikiliza. Hawako tayari kuusikiliza. Yaani utaona amina ziko mbili. Ukiwa mtu wa hivyo huwezi kubadilika. Hatubadiliki kwa sababu tunasikia tunayopenda kuyasikia. Tunabadilika kwa sababu tunasikia ambayo hatupendi kuyasikia muda mwingine, ili atubadilishe. Wewe ni matokeo ya nini unasikia? Kama unasikia kitu hicho hicho kila siku cha kupetiwa petiwa kila siku, unabembelezwa unabembelezwa, where are you going? Unadhani hakuna mahali unaenda, utabaki hapo hapo, hakuna hatua utapiga. Alafu wewe nikwambie, kama uinuki kiroho, kama upige hatua kiroho, maana yake imani yako iko pale pale. Matatizo yakija utashindwa kuchomoka. Kinachokuchomoa kwenye matatizo ya aina yoyote ni imani yako. Wewe bado umeshikilia yale yale unayotaka kuyashikilia, hutaki kuingiza kitu kipya. Kitu kipya kwako ni sumu, hutaki. Mtumishi unaona mshamba huyu, mshamba. That's why utaona hata sasa hivi makanisa pastor unakuta ni bishop fulani hivi anajiweka weka. Alafu ndo na wewe dada watu wa dada wa sister ama sister du hao ambao akili zimeharibika, zimeshabunguliwa. Anaenda kanisani kwa sababu unajua yule mchungaji anaga noma. Unajua yule mchungaji anaga noma. Ushaharibikiwa rafiki yangu, tengeneza na Bwana. Tianaga noma. Unaenda kanisani kwa sababu ya mchungaji au unaenda kwa sababu anaisema kweli? Mwingine yuko busy, huwa anapenda tu anavyovaa. Yaani napenda tu anavyovaa. Unaenda kanisani kuangalia mavazi ya mchungaji. Yaani kinachokuingiza kanisani kweli ni mchungaji anavyovaa. Yaani kinachokuingiza kanisani eti kwa sababu hafuatilii fuatilii, haongelei dhambi. Wewe ushaingia kwa shetani bila kujua. Kwa sababu haina maana hiyo. It doesn't make sense. Na mtu anajiona yuko sahihi. Mtu anaangalia tamthilia asubuhi hadi jioni, akikemewa anaona. Nakwambia ukiendelea na hizo tamthilia zako za kikolea, wewe unanisikiliza.
Utakuwa unakaa wiki tatu uko vizuri, unaturudia tena. Alafu akipataga matatizo hao wanalalamika. Alafu leo Roho Mtakatifu amenisemesha. Akasemaje? Akasema hivi, mtu yoyote ambaye kuna vitu anaona haviendi, alafu akaona sababu ni Mungu na akaanza kumlalamikia Mungu, ni mtu ambaye anajiona ni mkamilifu kuliko Mungu. Ni mtu ambaye anamuona Mungu ni mkosaji, yani Mungu amekosea, kuna mahali Mungu hajafanya sawa. Yes, watu wa namna hii mara nyingi ndo hawa ambao wanataka vitu vyao, wanataka vitu vyao, hawataki kufuata kile ambacho Mungu anataka wafate. Ni shida kubwa. Hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinawazuia watu wasipokee kutoka kwa Mungu. Vinafunga vitu, vinafunga mioyo yao, mioyo inakuwa mizito, hawaoni matokeo kwenye maisha yao, hawaoni matokeo kwenye maisha yao. Sasa nataka ujue hili leo likusaidie, usibaki hapo hapo, kwa sababu kama utaendelea na misimamo ile ile ya mwanzo, hakuna mahali utaenda. Haleluya. Tafadhali lainisha moyo wako. Kuna vitu vya kiroho hutavielewa. Mtu mwingine anaweza tu unajua kuna watu wanaondokaga kwenye makanisa kwa sababu ya vitu vidogo tu, kwa sababu ya uchanga. Kuna mtu atatoka kanisani kwa sababu ya kitu kidogo, kwa sababu tu kaona labda kaona tu mchungaji kampuliza usoni hapa mtu tayari anaona hamna kitu hapa. Ile ni kiroho kabisa. Kwa sababu gani? Ukijaa sana Roho Mtakatifu, ile pumzi yako inakuwa ni pumzi ni roho kwanza, lazima ujue. So pumzi yako, roho yako na Roho Mtakatifu zikishakuwa kimoja, pumzi yako inakuwa pumzi ya Roho Mtakatifu. So hata nikipumua nikikupuliza hivi, ile nguvu ya Roho Mtakatifu inatoka. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe anatoka. Sio kila mtumishi kafikia hiyo level. Utapuliza mtu anakuangalia tu. Haleluya. Ni jambo la msingi kuelewa hapo. So kuna wengine anaweza tu akaangalia tu madhabahuni pale akaona viti vitatu akasema Freemason. Mwingine anaweza tu akaja akakuta tu labda watumishi siku hiyo sasa wamekubaliana wavae nguo nyeupe. Hawa hapana, hawa watu sio. Kuna watu hapo wana msiba labda. Wana msiba wa kukubaliana wavae nguo nyeusi. Ameingia mgeni siku hiyo anaacha na kuingia. Yaani utoto utoto mwingi unapitana na Mungu. Ndio maana lazima ulelewe, ukae chini. Na uwezi ukalelewa kama una kiburi, hutaki kusikiliza. Yaani unyenyekevu wewe unaona kama anawaonea sana, anawaonea sana, anawaonea sana. Hiyo kitu nilikuwa nayo mimi mwanzoni kwa sababu ya uchanga. Yaani unaangalia labda watumishi wanavyonyenyekea watumishi wengine, unaanza kuona kama mbona wanamnyenyekea hivyo? Anajiinua, anajiinua. Hey, I'm telling you, yani wewe ni automatic. Ukikutana na mtumishi mwenye utiisho, utainama mwenyewe tu. Unadhani hiyo ina nanili yenyewe inatokea automatic. Au nyie hamjawahi kukutana na watumishi ambao wanatumika na Mungu? Yes, ukikutana naye utainama tu, kwa sababu kambeba Mungu kwa asilimia nyingi kuliko wewe. Haleluya. Lazima tuelewane hicho, watoto wa Mungu. Kuna vitu, kuna watu wameshindwa kuwa wanyenyekevu. Wanakuambia mimi nimenyooka, nimenyooka. Wewe una roho inaitwa Leviathan ya baharini huko. Sio umenyooka, kiburi hilo. Omba, mwambie Mungu nitenge na roho yote ya baharini. Ndio maana unaota huko baharini na unatuambia umenyooka. Ukiona unajua kuna wanawake nimekutana nao mimi kwenye huduma. Nimekutana nao wanawake na nilikuwa sijui mwanzoni. Unakuta mwanamke ana misimamo ya mwanaume. Sasa we kama mwanamke una misimamo ya mwanaume, what do you expect sasa? Mwanamke lazima awe mwanamke, mwanaume lazima awe mwanaume. Mungu hakukosea kuumba, basi asingeweka jinsia. Si tumeelewana mpaka hapo, mtoto wa Mungu? Mwanamke lazima akubali kutawaliwa na mwanaume. Hiyo ndo Biblia inasema. Haya. Sijui kama tunaelewana watoto wa Mungu. Lazima tuelewe hilo jambo. Kama hatutaelewa hakuna mahali tutaenda. Haleluya. Huu ujumbe ukusaidie kuelewa. Na mfano leo nimeposti nikasema kwamba hii group hilo sio group la dini. Unajua kuna watu wameanza kuleft kwa sababu gani?
Waliingia wakitaka mambo yao ya dini yao, wanataka vitu vya dini vya dhehebu lao. My friend, huko hatu discuss dini my friend, tuna discuss neno la Mungu, Yesu mwenyewe. So ukija na vitu vyako unavyovitaka ni bora ukareft na hatukubembelezi. Haleluya. Tunataka watu walio serious na Mungu, sio watu ambao wanataka kubembelezwa bembelezwa, wanatafuta mambo yao. Umeingia kumtafuta Yesu kwa namna hiyo, si umeingia kuendelea na sera za dini yako. Si hatutaki watu wameingia na mambo ya dini yao. Haleluya. So nimekufundisha hivi vitu visimamie. Watu wengi hivi vitu ndio vinawafanya msiwe na imani, mioyo iwe migumu, na unaona mbona huwa naomba, mbona huwa nasali, mbona huwa naomba. Utaomba, utafunga, lakini haya mambo niliyokuambia kama hujayazingatia, hakuna kitu utaona. I'm telling you, hakuna kitu utaona. Hivyo vitu ndo Mungu anaanza kuviondoa kwa mtu kabla hajakupa hiyo gari unayotaka. Anakurekebisha hapo. Kama hujarekebishwa hapo, usitegemee kuona mafanikio ya mwilini. Mungu huwa anawatengeneza watu rohoni, anaanzaga kurekebisha mioyo ya watu kwanza, alafu moyo ukishafiti ndo kuna kitu unakipata. Kuna watu wanaingiaga makanisani hawajui hata wanatafuta nini. Unaingia tu, baadaye ya kutengenezwa moyo una kiburi. Hata hiyo gari Mungu akikupa mtaa mzima watapata shida. Unataka Mungu akupe gari, hawezi kukupa, lazima atengeneze moyo wako. Wengi wanakataa kutengenezwa moyo. Kwa hiyo utatengenezwaje moyo? Kupitia mtumishi huyo huyo mwanadamu. So kama sio mnyenyekevu, unaona anajiinua huyo mtu, hauwezi kubadilika. Utaona ananionea, ananionea. Mungu huwa anatengeneza watu kupitia watu. Kama wewe huwezi kunyenyekea kwa watu pia, usitegemee kwenda hatua yoyote. Hey, unyenyekevu kwa Mungu na kwa binadamu. Ukishindwa kunyenyekea, umeshindwa kuishi kile Mungu anataka uishi.